Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali katika Biblia. Tunafika katika tukio la jingine tena kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Tunakutana na tukio lingine lililomtokea Musa. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, tageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwambia kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake samahani, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Myebusi na Mhivi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii: utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wa kipindi chetu cha mkate wa leo, tunaona wito wa Musa wa kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika Misri. Musa anaitwa na Mungu aende Misri kuwatoa wana wa Israeli kwenye mateso. Musa akiwa anawachunga kundi, akiwachunga mifugo ya mkwewe. Sasa anakutana na jambo la ajabu la kushangaza. Anakuta kijiti kinawaka moto, lakini kile kijiti hakiteketei. Halafu hajui nani amewasha ule moto. Akashangaa mno, akaanza kuogopa. Lakini Mungu akajitokeza kwa sauti yake akasema, Musa, vua viatu vyako hapa. Hapo unaposimama ni nchi takatifu. Nimekutokea ili kukutuma kwenda Misri kwa ndugu zako ukawatoe kwenye mateso yale. Musa akashangaa, lakini Musa akasema, Baba, mimi nishakimbia kule Misri, nitaka kuuawa na Farao, wewe unanituma tena kwake? Mbia, nenda, nitakuwa na wewe. Nenda, nitakuwa pamoja nawe, usiogope, nenda. Baadaye utasoma utakuta kulikuwa na majibizano mpaka Mungu akamwonyesha na miujiza mingine kama vile fimbo. Ambia, mkononi mwako una nini? Mbia, nina fimbo. Haya, hebu ishike hiyo fimbo. Alipoishika aliambia hebu itupe chini. Alipoitupa ikawa nyoka. Lakini Musa bado akaendelea kuuliza, sasa mimi nikienda kule nani niwaambie nani amenituma? Akiniuliza jibu akaambiwa kwamba waambie Mimi niko ambaye niko, nimekutuma. Mimi niko ambaye niko, amenituma kwenu. Kwa hiyo Musa anatumwa kwenda kwa Waisraeli ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Ukiendelea kusoma baadaye, Musa alikubali kwenda kuwatoa wana wa Israeli katika Misri. Lakini ukumbuke mambo mawili. Jambo la kwanza, Musa alikimbia kuuawa na Farao kwa sababu ya kumuua Misri. Jambo la pili, ukumbuke kwamba wale Waisraeli ndugu zake Waebrania walimkataa, wakasema, wewe ni nani aliyekufanya kuwa kiongozi wetu, kuwa mwamuzi juu yetu? Lakini Mungu anamtuma huyu huyu ambaye alitaka kuuawa na waliyemkataa kuwa kiongozi wao. Jambo muhimu ni moja, ukitumwa na Mungu usikatae, hata kama mazingira hayaruhusu, ili mradi umeisikia sauti ya Mungu ikikutuma, nenda. Musa alipoenda, Mungu alienda pamoja naye. Na wewe ukitumwa kwenye mazingira ambayo unafikiri kwa akili yako si sawa, lakini sauti ya Mungu inasema nitakuwa pamoja nawe, nenda kwa moyo, nenda kwa moyo. Hata kama umekimbia kule, hata kama kuna maadui zako kule, lakini Mungu akisema nitakuwa pamoja nawe, nenda, maana Mungu atakulinda na utakuwa salama. Na ndicho kilichomtokea Musa. Huko mbele tutakuja kuona na kwamba alilindwa na akawa salama. Mungu wa mbinguni akubariki. Jambo muhimu ni hili. Jambo muhimu ni hili. Usiogope wito wa Mungu. Usiogope wito wa Mungu wala usijitetee Mungu akikuita. Musa alijitetea. Ni vizuri kama wanadamu kujitetea, lakini ujitetee huku ukimsikiliza Mungu, ushauri wake na maelekezo ya Mungu. Utashinda. Mungu wa mbinguni akusaidie. Mimi sijui umetumwa upande upi, sijui unatumika kwenye kona gani, kwenye nyanja ipi. Tumika huko kwa moyo, fanya kazi hiyo kwa moyo, tumika kwenye huduma hiyo kwa moyo, maana Mungu ana sababu na wewe. Tumika kwa moyo kabisa kabisa. Mungu wa mbinguni akupe moyo wa kutumika kwa moyo, usimkatae wala usikatae wito wake.